Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lima umekubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii ambayo inahusiana kabisa na eneo ambalo unadhamana nalo. Tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wako imara katika kukuza sekta ya bima nchini. Kupitia uongozi wako, mamlaka imefanikiwa kuongeza uelewa kuhusu bima, kulinda haki za wateja na kusisitiza ulipaji wa madai halali kwa wakati. Hatua hizi zimeimarisha kwa kiwango kikubwa imani ya wananchi katika sekta ya bima. Matokeo yake ni kuongezeka kwa matumizi ya huduma za bima na kuongezeka kwa mchango wa sekta hii katika kukuza uchumi wa taifa. Na kwa hili naomba niwaambie wahudhuriaji wote na wale walioko online kwamba tuna tukio kubwa ambalo litakuja ndani ya mwezi huu ambalo linahusiana na maendeleo ya bima. Kwa hiyo mpaka tutakapofika mwisho, nitaomba watu waweze kuchukua taarifa hizo kamili ili sote tuweze kuendelea kujihabarisha kuhusiana na swala la bima. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi yanayochochea ukuaji wa sekta ya fedha ya Kiislamu. Hadi kufikia Disemba 2024, Tanzania imepiga hatua kubwa kwa kuwa na benki tano zinazotoa huduma za akiba za kibenki za Kiislamu: Amana Benki ambayo ni fully fledged, KCB Sahal ambayo ni window, PBZ Ikhlas, NBC La Riba na CRDB Albaraka ambayo haya ni madirisha yanatoa huduma za fedha za Kiislamu. Lakini muhimu zaidi kwa mustakabali wetu wa leo, tuna kampuni mbili za bima za Kiislamu, ZIC Takaful na First United Takaful, pamoja na mifuko miwili ya uwekezaji wa pamoja, Iman Finance na Alpha Halal Fund. Kwenye swala la bima, tunaomba tusisitize tena kwa mara nyingine shukurani zetu za dhati kabisa kwa serikali kwa ujumla, lakini maalum kabisa kwa TIRA kwa kusimamia kwa ukaribu uandaaji wa mwongozo wa Takaful ambayo ilikuwa launched na mpaka sasa ndio inaongoza miamala hii hapa Tanzania. Kwa upande wa sukuku, tumeshuhudia taasisi mbalimbali zikitoa hati fungani za Kiislamu, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele kabisa kwa kutoa sukuku yenye thamani kubwa ya zaidi ya shilingi bilioni 380. Na sio hivyo tu, sukuku hii imeweza kuwa kusajiliwa katika soko la hisa la Dar es Salaam, ikiwa ni sukuku ya pili kuweza kusajiliwa, lakini sukuku ya kwanza kabisa kwa ukubwa na sukuku ambayo imetolewa na serikali, kitu ambacho kinaonyesha kwa kiasi gani serikali ina imani na hii mfumo wa fedha wa Kiislamu. Mafanikio haya ni ushahidi wa dhamira thabiti ya serikali kwa kushirikiana na wadau kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kifedha zinazokidhi matakwa ya sheria huku zikichangia kwa kiasi kikubwa ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mada kuu ya mjadala wetu wa leo hii ni takaful kama njia ya kuhifadhi utajiri au rasilimali halali. Mada hii imekuja kwa wakati mwafaka, kwani Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kusisitiza umuhimu wa elimu ya fedha kwa wananchi. Kupitia juhudi hizi tumeona mwamko mkubwa wa wananchi katika kuwekeza mali zao, ikiwemo kwenye hati fungani za serikali na za Kiislamu ambazo zimekuwa kivutio kikubwa kwa wawekezaji binafsi na wale ambao wanatoka katika taasisi mbalimbali. Hata hivyo, kadiri watu wanavyoongeza thamani ya mali zao kupitia uwekezaji, kunajitokeza pia hitaji la msingi la kujua namna bora ya kulinda na kuhifadhi utajiri huo dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, ajali, wizi, mabadiliko ya masoko na matatizo ya kiafya. Hapo ndipo takaful inapojitokeza kama suluhisho la kipekee la kidini na kiimani, kisheria na kijamii, linalowezesha wananchi kupata ulinzi wa kifedha bila kukiuka misingi ya sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hatua hizi nzuri, bado changamoto zipo. Mpaka sasa hapa Tanzania hatuna bima ya afya ya Kiislamu ambayo ni Health Takaful. Wananchi wengi wanahitaji huduma hii muhimu inayokidhi matakwa ya sheria. Kwa heshima kubwa, tunaomba serikali kupitia TIRA iitishe mkutano wa pamoja wa wadau wa bima, wizara husika na taasisi za fedha ili kujadili kwa kina uwezekano wa kuanzishwa kwa Health Takaful. Tumekuwa tukihudhuria na kujifunza kutoka kwa wenzetu mbalimbali. Bahati nzuri tuna wenzetu nchi za Afrika tayari.
Bima ya afya ambayo ni Takaful inafanya kazi na wanafanya kazi vizuri kabisa, na tunayo mawasiliano yao ya karibu, tuna uwezo wa kualika wakaweza kutupa uzoefu wa namna hiyo. Kwa upande wetu kama CIFCA tuko tayari kuandaa na kuwasilisha business case ya Health Takaful hapa Tanzania, ikionyesha manufaa yake kiuchumi, kijamii na kidini kwa kutumia mifano na mafunzo mbalimbali ambayo tunayapata kutoka kwa wenzetu duniani kote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua kwamba Takaful ni sehemu muhimu ya mfumo wa fedha za Kiislamu unaojengwa juu ya misingi ya mshikamano, kushirikiana na uadilifu. Hata hivyo, pamoja na faida zake, bado matumizi ya takaful nchini Tanzania ni madogo ikilinganishwa na bima ya kawaida. Tunayo kampuni ya Takaful mbili, ZIC Takaful na First United Takaful, ambao wote wamewakilishwa hapa leo, lakini bado hazijapata msukumo unaohitajika sokoni. Mjadala huu unalenga kuhoji na kujibu masuala maalumu yafuatayo. Swali la kwanza, kwa nini takaful haitumiki sana licha ya manufaa yake? Swali la pili, ni changamoto zipi zinakwamisha ukuaji wa takaful? Swali la tatu, ni mikakati ipi tunaweza kuibua ili kufufua na kuimarisha takaful nchini? Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia jukwaa hili tunakusudia kuchochea mijadala yenye tija kati ya watu, watunga sera, wataalamu, wadau wa sekta ya fedha na wananchi kwa ujumla. Lengo letu kuu ni kukuza uelewa, kuongeza ushirikishwaji na kutoa mapendekezo ya kisera yatakayosaidia kuimarisha sekta ya bima na hasa takaful hapa Tanzania. Mwisho kabisa, kwa niaba ya CIFCA, niliyesimama mbele yako ni katibu mkuu, lakini tunaye mwenyekiti wetu Sheikh Arif Nahad na pia Profesa Mohamed Hafidh ambao leo hawajaweza kuwa nasi hapa kwa sababu ya majukumu mengine ambayo wanayatekeleza, na wamenituma niweze kufikisha shukurani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka yako ya TIRA kwa jitihada zenu za kuweka mazingira wezeshi ya ukuaji wa fedha za Kiislamu. Tunaamini kupitia ushirikiano huu takaful itakuwa sio tu chombo cha kulinda mali bali pia njia ya kukuza ujumuishi wa kifedha na ustawi wa jamii Tanzania. Asante sana na shukran kwa kunisikiliza.
Shukran, shukran sana, asante sana katibu. Baada ya nasaha nzuri sana hiyo, nafikiri mgeni rasmi ameipokea na anaifanyia kazi. Bila kupoteza muda, naomba sasa tumkaribishe mtoa mada Dr. Huda. Karibu sana, uwanja ni wako sasa. Watu wana hamu kusikia takaful ni